Umoja wa Mataifa siku ya Jumatano umeanza kuondoa wanajeshi wa tume yake ya kulinda amani nchini DRC, MONUSCO, ambapo wamekabidhi rasmi kambi ya kwanza iliyokuwa chini ya vikosi hivyo kwa jeshi la polisi. Hafla hiyo imefanyika kwenye kambi ya MONUSCO huko Kamanyola, eneo la Rubumba. Studioni nimemwalika mwanahabari mfuatilizi na mbobevu wa habari za kisiasa kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW, Rashid Chilumba, moja kwa moja kutoka Bonn nchini Ujerumani, kuiangazia kwa kina zaidi taarifa hii. Na Chilumba, tunaona MONUSCO taratibu imeanza kung'atuka huko DRC.
Kwanza lazima tuelewe MONUSCO ni kifupi cha kile unachoweza kukitafsiri kwa lugha ya Kiswahili kuwa ni ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa. Kama tunavyofahamu, Umoja wa Mataifa unalo jukumu la kusimamia amani duniani na inatekeleza jukumu hilo kupitia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo juhudi za kutunza amani kote duniani zinasimamiwa na Baraza la Usalama. Kwa hivyo mwishoni kabisa mwa miaka 1990, kwa maana mwaka 1999, ndio kwa mara ya kwanza kulitumwa kikosi cha Umoja wa Mataifa kwenda mashariki ya Kongo kusimamia mkataba wa amani ambao ulikuwa tayari umepatikana, ambao ulikuwa unamaliza vita vya pili vya wenyewe kwa wenyewe nchini Kongo. Kongo imepigana vita karibu mara mbili vya wenyewe kwa wenyewe. Sasa mkataba ulipopatikana ilihitajika kuwepo kikosi kisichoegemea upande wote ambacho kinaweza kwenda kusimamia makubaliano na masharti ya mkataba. Kwa hiyo ndio kikatumwa kwa mara ya kwanza. Lakini hali ya usalama ilikuwa bado ni tete mashariki mwa Kongo. Sasa inaonekana pamoja na kutumwa kile kikosi cha kwanza cha kusimamia mkataba, hali iliendelea kuwa mbaya. Kwa hiyo baadaye Baraza la Usalama likaona ni busara sasa kutuma kikosi kingine mwanzoni mwa miaka 2000 ambacho kitakwenda kusimamia kikamilifu sasa amani mashariki mwa Kongo, lakini vile vile kulinda maslahi ya raia kwa maana ya usalama wao dhidi ya makundi ambayo yalikuwa yanaonekana hayakubaliani na kumalizwa kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Lakini vile vile kulikuwa na kundi jingine ambalo lilikuwa sehemu ya waliofanya mauaji ya kimbari kule Rwanda ambayo lilikimbilia mashariki mwa Kongo na kusababisha sintofahamu upande ule, likajiunga na makundi ya waasi yalikuwa yanaipinga serikali kuu mjini Kinshasa. Kwa hiyo ni historia ambayo ni ndefu ambayo ina mparanganyiko kidogo.
Na uhusiano kati ya MONUSCO na Kongo unaiweka katika taswira ipi hasa kwa siku za usoni DRC ikihitaji msaada wake?
Swala la kuhitaji msaada katika siku za usoni ni swala jingine, lakini kinachokubalika nchini Kongo ni kwamba MONUSCO haijaweza kutimiza wajibu wake wa msingi wa kupelekwa mashariki mwa Kongo, na kwa hivyo kwa sababu imeshindwa ni vizuri iondoke. Sasa kama katika siku zijazo kutakuwa na uwezekano wa kuita kikosi kingine kutoka nje, hayo itakuwa ni mazungumzo mengine, kutakuwa na masharti mengine, makubaliano ya aina nyingine, kwa sababu Kongo inayo historia. Hata sasa kwa mfano kiko kikosi cha nchi za maendeleo ya kusini mwa Afrika SADC kilishakuweko Kongo wakati fulani, lakini kilipoonekana kwamba hakitoi msaada mkubwa kikaondolewa, lakini sasa kimerudishwa tena chini ya masharti mapya. Kwa hiyo naamini hata kama MONUSCO inaondoka sasa hivi na ujumbe huu unafikia mwisho, iwapo Kongo itahitaji msaada mwingine kutoka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, itaomba katika siku zijazo ama miaka ijayo, na pengine itakuwa na masharti mengine. Kwa hiyo hilo sioni kama lina tatizo lolote.
Kuondoka kwa MONUSCO kutawapa nguvu zaidi M23 na makundi mengine hasimu kuongeza mashambulizi yake huko DRC.
Nadhani hakuna kitakachobadilika kwa sababu tatizo lililokuweko ni kwamba ujumbe huu wa MONUSCO ulikuwa haujapewa nguvu, mandate ya kupambana na makundi ya waasi. Ndio shida iliyokuweko kwamba wako Kongo, mashariki mwa Kongo, hali ni mbaya ya usalama, makundi yanafanya mashambulizi, lakini yenyewe kikosi cha MONUSCO hakina nguvu chini ya makubaliano ya kutumwa kwake. Kwa hiyo jukumu lao wao ilikuwa ni kuwasaidia raia kama kuna mapigano, kuwahamisha ama kuwakinga dhidi ya mashambulizi, lakini sio kujibu mapigo. Kwa hiyo hata kinapoondoka hakuna kitakachobadilika kwa sababu haya makundi yameendelea kufanya mashambulizi na hujuma dhidi ya maeneo ya mashariki mwa Kongo wakati MONUSCO ipo Kongo, iko mashariki mwa Kongo. Kwa hiyo hakuna kitakachobadilika. Kinachotakiwa ni kuongeza uwezo wa nguvu ya jeshi la Kongo na vikosi vingine kutoka nje vilivyotumwa kwenda kuwasaidia. Kwa maana hiyo kwa sasa kikosi cha SADC kupambana na hawa waasi. Lakini MONUSCO ilikuwa haina jukumu la kupambana nao. Kwa hiyo kinapoondoka kikosi hiki hakuna mtu anayeamini kwamba kuna chochote kitabadilika mashariki mwa Kongo. Kama waasi wataendelea kupata nguvu ya kufanya mashambulizi, sio kwa sababu MONUSCO imeondoka, bali ni kwa sababu wameimarisha uwezo wao wa kupambana na vikosi vya Kongo.
Kama ambavyo tulishuhudia kwa mfano mwaka 2012 wakati kundi la M23 liliposonga mbele na kukamata mji muhimu sana wa Goma. Kwa hiyo uwezo wao huo hauwezi kumalizwa ama kuongezeka kwa sababu MONUSCO ipo ama haipo, kwa sababu hata ilipokuwepo kikosi hiki kilikuwa kimeonyesha, makundi haya ya wapiganaji yalikuwa bado yana nguvu na hadi sasa bado yanafanya mashambulizi.
Kwa mtazamo wako tu kama mfuatilizi wa kina wa masuala haya, ni kweli MONUSCO haijafanya lolote DRC?
Nadhani ni swali ambalo linaweza kuwa na pande zote mbili. Wako wenye hisia kwamba MONUSCO haijafanya chochote kwa sababu ya ukweli kwamba hata baada ya miaka 24, 25 ya kuwekwa mashariki mwa Kongo, machafuko bado yanaendelea. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine unaweza kusema kuwa haikutimiza wajibu wake wa kulinda amani, kwa sababu amani haiko mashariki mwa Kongo, ya kuwasaidia raia kujikinga na mashambulizi ya waasi na makundi ya watu wenye silaha haijafanikiwa kwa sababu makundi haya bado yameendelea kufanya hujuma dhidi ya watu, dhidi ya makazi yao, dhidi ya miundombinu. Watu wanakimbia maskani yao. Manake kama MONUSCO ingekuwa imetimiza wajibu wake kimsingi, tusingeweza kushuhudia ama isingepaswa kuwa hivyo tunavyoiona sasa hivi hali ilivyo mashariki mwa Kongo. Lakini huko upande mwingine ambao unasema alau kuwepo kwa kikosi hiki cha MONUSCO kimesaidia. Kuna wakati kilikuwa kinafanya kazi ya kuwakinga, kuwahami wananchi, kwamba kama wanapata labda taarifa wanatoa taarifa za tahadhari mapema, wananchi wanaweza kuondoka, kusaidia vile vile kuratibu shughuli za kutoa misaada kwa watu waliokimbia mapigano. Lakini vile vile MONUSCO ilikuwa ni jicho la Umoja wa Mataifa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa mashariki mwa Kongo. Kwa hiyo kwa sababu kiko kikosi cha kimataifa pale, Baraza la Usalama lilikuwa linapata taarifa kila wakati, mashirika ya hisani na yale ya kimataifa ya kutoa misaada yalikuwa yanapata taarifa kwa sababu yanapewa na kikosi ambacho wamekiunda wenyewe. Kwa hiyo jukumu nyingine la MONUSCO ambalo limesaidia mashariki ya Kongo ilikuwa ni kuwezesha misaada, tunaweza kusema, kutoka mashirika ya kimataifa, kwa sababu kilikuwa kina ripoti kwamba bwana, hali ni mbaya, tunahitaji msaada kadhaa, hebu tazameni namna ya kuweza kuwasaidia watu wa mashariki ya Kongo. Kwa upande huo inaweza kuwa imefanikiwa, lakini kwa malengo hasa ya msingi ya amani na kuwalinda wananchi, kwa kweli naamini Wakongo wengi watakuwa wanasema hakijapata mafanikio yoyote.
Unadhani ni ipi njia bora sasa na pekee itasaidia kupunguza ama kumaliza kabisa mapigano haya mashariki mwa DRC?
Shida ya mzozo wa Kongo una pande nyingi, yeah. Na hakuna njia moja ya kutatua mzozo wa Kongo, kwa sababu ni mchanganyiko wa uhasama wa ndani ya Kongo wenyewe, maanake baina ya makundi yanayokinzana, lakini vile vile kuna tatizo jingine la uhasama uliohamishiwa Kongo kutoka mataifa jirani, hasa kwa mfano waasi kama wa ADF kutoka nchini Uganda na wapiganaji wa FDLR kutoka Rwanda, ambao walikuwa ni sehemu ya jamii ya Wahutu ambao wanahusishwa na mauaji ya kimbari waliokimbilia mashariki mwa Kongo, na imekuwa tatizo kubwa la uhusiano kati ya Rwanda na Kongo. Na sasa waasi wa M23 ambao Kongo wanasema hawa ni wapiganaji wa kabila la Watutsi ambao wanapata ufadhili kutoka serikali ya Rwanda kwa ajili ya kuteteresha uthabiti wa serikali ya Kongo, kwa madai kwamba Rwanda inasema serikali ya Kongo inawaunga mkono wapiganaji wa FDLR ambao walikuwa ambao kimsingi ni Wahutu waliohusika na mauaji ya kimbari. Kwa hiyo ni mzozo ambao ili kuutatua kwa hakika unahitaji njia tofauti tofauti. Kwanza itakuwa ni kuimarisha uwezo wa jeshi la Kongo kupambana kimkakati kwenye uwanja wa vita. Hilo la kwanza. Lakini pili, lazima kutumike njia za kidiplomasia za kumaliza tofauti kati ya serikali mjini Kinshasa na makundi yanayoipinga serikali hiyo. Alafu tatu, kusikiliza madai ya kutoka nchi za kigeni hasa Rwanda juu ya uwepo wa wapiganaji waliokimbia Rwanda wanaopigana kutokea Kongo kuishambulia Rwanda. Sasa haya ni masuala ambayo lazima myatatue katika meza ya mazungumzo, kwamba Kongo lazima ihakikishie Rwanda yale matakwa yake kwamba bwana, sisi hatuna uhusiano wote na hawa wapiganaji wa Kihutu, hawatuhusu, hatuna maingiliano nao, hatuna mashirikiano nao. Siku Rwanda ikiwa na uhakika kwamba usalama wake hautishiwi kutokea Kongo, naamini hata kama kuna ukweli kwamba Rwanda inalifadhili kundi la M23, kutakuwa tena hakuna sababu, kwa sababu Rwanda ina amani kwamba jirani yake hasababishi matatizo kwa upande wake.
Maanake hakuna tatizo la kiusalama linalotoka Kongo linaloingia Rwanda. Hakuna sababu ya namna yoyote ya kujustify kwamba na yeye anaweza kusababisha ukosefu wa amani mashariki mwa Kongo. Lakini kuna sehemu nyingine ya tatu kwa kifupi, rasilimali za Kongo. Hili nalo ni muhimu, lazima tuseme. Mashariki mwa Kongo ni eneo ambalo lina rasilimali nyingi sana, kwa maana mikoa hiyo ya Ituri, Kivu Kusini na Kivu Kaskazini. Sasa watu wanayokodolea macho sasa lazima kuwe na serikali imara ya Kongo ambayo inaweza kuzitumia rasilimali zile vizuri, kuwanufaisha wananchi kwa rasilimali zile na kuzidhibiti. Sasa hilo ni swala kwa kweli nafikiri ambalo linahitaji muda mrefu.
Naam, huyo ni Rashid Chilumba kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn, nikizungumza naye moja kwa moja kutoka Ujerumani.